Kuelekeza ni kwa jinsi gani unaweza ukapunguza mafuta yako kwenye uso wako kwa kutumia hii mask hapa, na ukapunguza kabisa possibility ya kuwa na vichunusi, vipele, mabaka na ngozi yako ikawa safi kabisa. Ile dead skin yote ikatoka na ukabaki nyororo. Hivyo ndio vifaa ninavyoenda kuvitumia leo. Kuna tissue, kuna hicho kibakuli na kuna yai. Hatua ya kwanza naenda kupasua yai. Naenda kupasua yai. Hii maski unatakiwa uifanye hata asubuhi, usiku. Kwa mimi nimeifanya usiku ili nikilala kesho yake uso wangu uwe mzuri na fresh. Naenda kutenganisha hicho kiini hapo. Sijatoa karatasi. Karatasi naenda kutoa, naenda kuweka kiini pembeni na huo ute wa yai unabaki kivyake. Na kidude hapo naenda kukitoa ili yai libaki lenyewe kama lenyewe. Hiyo ndo mchanganyiko wetu nao wa ute, na huu ndo mchanganyiko wetu nao kuna kiini. Sasa sisi tunaenda kutumia huo ute wa yai, sio kiini. Kiini tunaweka pembeni, tunatumia huo ute wa yai. Vitu unavyotakiwa kuwa navyo sasa ni kibrush, unaweza ukawa nacho kikubwa zaidi, maana mimi cha kwangu kikubwa sikioni. Kuna kingine nakitumiaga pia nimeshakifanyia makeup, kwa hiyo hakifai. Tumia kisafi. Hiyo ni tissue ambayo pia naenda kuitumia kwa ajili ya maski yangu ya usoni. Hii maski ni nzuri sana kwa wa kiume na wa kike, wote mnaweza mkaitumia. Wa kiume wanaweza wakaitumia na wa kike wanaweza kuitumia. Kwa wale watu wenye ngozi za mafuta, hii ndo sana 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 sana. Hata kama ndo ngozi yako haina mafuta, hii inasaidia hata yale mafuta mafuta ambayo unakuwa unayapata labda kwa kula, kwa kufanyaje, yanaweza yakapungua, yanapungua kabisa automatically. Naenda kutoa vipande. Si unajua toilet paper kawaida inakuwa na layer kama mbili. Kwa hiyo mimi naenda kutenganisha na kata hapo kwenye mstari wake kama unavyoona, huo ni mstari wake na ukata. Alafu naenda kutenganisha viwe vyepesi, vyepesi kabisa ili maski yetu iweze kushika vizuri kabisa. Naenda kukata na kuwa, unaona hapo natoa, nabaki moja moja. Hiyo ndo siri ya kuglow. Kama unataka uso wako uglow, hivi ndo vitu jamani. Mara moja moja sio mbaya, kwa wiki mara tatu, mara mbili, umeshindwa kabisa mara moja, sio mbaya. Unaendelea kukata vipande vyako mpaka utakavyoona hapa hivi vinatosha. Unavikata hapo, kama hapo unaona naendelea kuvikata. Hapo nimeshamaliza kukatakata hizo toilet paper zangu ama tissue. Sasa naenda kuchukua mchanganyiko wangu na naanza kuupaka. Nitaupaka vizuri kabisa, kuweka layer vizuri. Nitaanza kuupaka vizuri kwenye mashavu kama mnavyoona hapo. Unakuwa na brush smooth, sio lile la kukwaruza kwaruza, halitofaa. Unatakiwa brush yani liwe smooth, ndo unatumia hapo. Mi napenda kwa kweli huu mchanganyiko jinsi unavyonikausha ngozi yangu. Mimi ni ya mafuta, ni ya mafuta, ni ya mafuta. Light kama nikikaa tu hivi nalala naamka nahisi nitakuwa na vipele mwili na ni uso mzima. Yule mtu ambaye naweza nikatoka na vipele kwenye uso mpaka hata mgongoni. Kama ndivyo naona naenda kubandika sasa, kwa sababu nimeshaweka ule mchanganyiko wangu chini, naenda kubandika toilet paper yangu. Naibandika hapo.
Unakuwa unapunguza vile vinavyozidi pembeni, unapunguza. Yaani hapa unatakiwa utenge tu kamda kako kama saa mawili hivi, saa 1:30 ndo utaweza kufanya kitu kama hichi. Hapo nabandika, nabandika, then nitakata huko pembeni ambapo kuna zidi. Nakata tu na mkono, hamna shida. Naendelea kubandika kama mnavyoona hapo, nitabandika uso mzima, mashavu, mashavu, kidevu chote, paji la uso, nitaenda kubandika hiyo layer yangu kwa kutumia ute wa yai pamoja na hizo tissue. Mtu unaweza ukatumia tissue za aina yoyote jamani. Kama una zile tissue ambazo ziko tu zenyewe special, hazina sehemu ya kukata, unatumia mkasi unakata. Haina shida kabisa. Unaweza ukatumia hiyo ukakata na ukaweza kuzipanga tissue zako tu vizuri. Na kuweka kwenye paji la uso pia, huko huwaga vipele vinaotaga sana. Saa nyingine inaweza ikawa vipele ni kwa sababu ya kurisi au tu ni wewe mwenyewe kutokana na mavyakula unayokula, mambo mengine tu mbalimbali, ukapata hilo tatizo. Kama hapo unavyoona, naendelea kuibandika, naenda kuiweka puani. Nitaenda kuiweka puani vizuri kabisa, na kwenyewe ni sehemu ambayo ina mafuta. Kwa naenda kuibandika hapo, naishikanisha vizuri na yai. Yai ndio gundi yako, unatakiwa uishikanishe vizuri kabisa. Utaipima hivyo na inayozidi utaenda kuikata. Utaweka vizuri mpaka uso wote uweze kuenea. Hapo naenda sasa kushikisha vizuri na huo ute wangu wa yai, naenda kushikisha vizuri kabisa juu, na napaka ili niweze kuweka layer ya pili. Uso wangu una mafuta sana, kwa hiyo naenda kuweka layer nyingine ya pili. Jamani, kama uso wako unajua una mafuta sana, chukua, weka hata layer tatu. Mimi naenda kuweka layer mbili, itashika vizuri. Na kama hata uso wako hauna mafuta sana, weka layer mbili. Layer mbili naona ndo nzuri zaidi. Naenda kuweka layer mbili. Narudia tena ile process ili hata ambapo hapajashika paweze kushika kwa wakati huu. Naweka hizo tissue zangu vizuri. Haina kazi, ni kuchukua tissue na kubandika tu. Ukishakata yai lako ni unachukua tissue tu na unakuwa unabandika. Haina tatizo kabisa na haichukui muda wako. Wewe tu uwe committed, naenda kufanya kitu hichi, then unamaliza. Naenda kutoa zile excess kama kawaida ili uso wangu uendelee kuwa kawaida. Naenda kukata. Jamani, msiweke sehemu ya nywele. Ukitoa sehemu kama kuna nywele inauma, inauma. Jaribu kutoa tu huko kwenye nywele huko, kama ikishika itoe. Naendelea kuiweka kama hivyo.
Mpaka pale ambapo itaenea kote layer mbili. Na nywele, sehemu za nywele natoa kabisa. Taendelea hapo kama kawaida. Kama mnavyoona nimeshamaliza kubandika maski yangu. Hilo ni yai tu pamoja na toilet paper ama tissue. Unabandika uso wako mzima, unaacha sehemu za wazi, pia unaacha sehemu za nywele ili usiumie. Unaacha unakaa kama dakika 30, unaacha ukauke kabisa au dakika 45. Then maski yako inakuwa done. Unakuwa umemaliza. Unaona, ukishika inakuwa ngumu na unaanza kuitoa kutokea chini kwenda juu. Unaibandua kwa urahisi kabisa, tayari imekuwa imeshafanya kazi yake na unaitoa. You are done. Unakuwa umeshamaliza hapo. Uso unakuwa mkavu kabisa kabisa. Hapa unaenda kunawa na maji na sabuni yako unayotumia, au kama utumii sabuni. Haya, na hapo nimesha nawa uso wangu, niko tayari ya kuendelea na zoezi lingine. Unanawa, unakausha, kama una taulo kavu unakaushia, ila unaweza ukatumia tissue. Usoni mara nyingi penda kutumia tissue. Tissue ndo kitu kizuri sana kwa ajili ya usoni. Kwa hapo nimeshamaliza. Sasa nafuata hatua ya pili ambao unaenda kupaka moisturizer, au la unaweza ukaifanyia ukaisteam, ukasteam uso. Kama hiyo ni stima kwa ajili ya uso, unaweza ukaitumia hiyo, unaona kama hivyo, ili kutoa yale mafuta yako, then unaweza ukapaka kivaseline ukamaliza kabisa, au ukapaka Baby Johnson ukawa umemaliza kabisa, au ukapaka moisturizer nyingine yoyote. Watu wana moisturizer zao, ila hizi nimezionyesha kwa sababu ni rahisi kupatikana na watu wengi sana wanazo. Kwa hiyo mimi kwanza nitaenda kutumia hiyo stima yangu kwa ajili ya uso, naenda kuiwasha hapo kama mlivyoona, na naanza kusteam uso wangu kwa sababu uso wangu una mafuta sana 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 sana. Kwa naenda kutoa mafuta yote yaliyobaki njiani wapi, ndio yatatumika kama moisturizer yangu. Kwa sababu mimi yani hapo tu nikikaa dakika 2 mafuta usoni. Kwa hiyo naenda kumoisturize, wala sipakai mafuta. Na moisturize uso wangu kutumia stima ili nitoe yale mafuta yangu original. Kama hivyo naenda kuichukua na kuonyesha jinsi nilivyofanya, nilivyojifukiza hiyo. Hiyo ni kujifukiza jamani. Unaweza ukachukua tu maji yako ya moto, ukachukua shuka na ukajifunika. Hii unaweza ukafanya hivyo kama hauna hiyo mashine. Unachukua sufuria ya maji na maji ya moto unajifukiza. Njia nzuri sana. Unaona kama mimi uso una glow jamani, hamna uchawi, ni wewe tu Uso wako unaufanyia nini? Unaufanyia nini kutoa mafuta? Ukifanya hivi kama ni uso wako uko chronic sana, ukifanya hata mara 4, uso wako na kuhakikishia unarudi kwenye hali yake, vichunusi vinini vyote kwisha. Na wadogo zangu nao walipenda, wakasema ngoja wajaribu. Baada ya kunishika uso wangu wakajaribu na wao. Huyo ni wa kiume na wa kike, hao ni wadogo zangu kama unavyowaona. Haya jamani, na kufika hapo mmefika mwisho wa kipindi changu. Msisahau kusubscribe hapo chini, pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ili muweze kupata notification na muweze kuona vipindi vyangu vyote vya ngozi, vya urembo, vya kitu vya kila aina. Pia unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ili uniambie imekusaidiaje, umepata kitu gani kutoka kwenye hiyo. Unaweza ukaongezea pia. Wow, mpaka wakati mwingine. Bye.